Morning na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC, baada ya kuendesha zoezi la uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir kule Narok County pamoja na maeneo mengine hapo jana tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na matokeo hatimaye ambayo yamekuja kutangazwa na IEBC, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine ni pigo kubwa kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua kule Emurua Dikiir. Kwa kweli chama cha DCP kiliekeza kweli kweli, kikafanya campaigns, lakini juhudi zao watazamaji wangu kwa mara nyingine hazijaweza kufua dafu. Na tunapozungumza sasa hivi, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC hapo jana nyakati za usiku, usiku wa manane, wakati kura zilimalizika kuhesabiwa, waliweza kumtangaza Dollarline ama David Keter kutoka kwenye upande wa UDA ndio aliweza kuibuka mshindi kwa kujinyakulia kura 18,000, kama tu vile ambavyo hapo awali habari zilikuwa zinasema ya kwamba yeye ndio alikuwa ameibuka mshindi. Na DCP, watazamaji wangu, ama candidate kutoka kwenye upande wa DCP ambaye anajulikana kama Rotich alijizolea kura 10,000. Ni jambo nzuri kwa chama kidogo kama cha DCP kuona ya kwamba bado kinazidi kuleta competition kule Rift Valley kwenye ngome za UDA. Sio rahisi watazamaji wangu kujizolea idadi kubwa ya kura kama hizo. Na watazamaji wangu, imekuwa ni shangwe, imekuwa ni furaha pale ground. Wananchi kwa kweli wameshangilia, licha na kuwa kulikuwa na tetezi ya kwamba uchaguzi wa Dollarline haukuwa wa kawaida. Kuna pesa mingi ambazo ziliweza kutumika kwa ajili ya campaign, kwa ajili ya kumwezesha yeye aweze kushinda, lakini tutasema vipi watazamaji wangu, na hatimaye watu wa Emurua Dikiir wameamua kumpatia huo uongozi, na sasa hawana lingine ila yeye ndio atachukua usukani kutoka mahali ambapo Johana Ng'eno aliweza kuachia. Sasa ni Dollarline achukulie kutoka hapo, awaongoze watu wa Emurua Dikiir mpaka pale mwaka wa 2027. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sasa DCP itaisha pale ground. Ni chama ambacho hata kiliweza kuja kujitokeza baadaye wakati nomination zilikuwa zimefanywa. Ndio sasa DCP ikakimbia pale ground ikaanza kukarabati hapa na pale kupatia William Samoei Ruto competition, lakini hatimaye tunaona ya kwamba hata kama DCP haijaweza kushinda, lakini tayari tunaona ground DCP imeanza kujitengenezea jina. Rigathi Gachagua ameanza kukubalika pale ground, na kama kuna kiongozi ambaye mtazamaji wangu atakuja kuwa tishio kwa huu utawala wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ni Rigathi Gachagua. Unaona sasa ameingia kule Rift Valley kujizolea asilimia 30 ya zile kura zote ambazo ziliweza kupigwa. Sio jambo rahisi watazamaji wangu kwa chama kidogo kama vile cha Rigathi Gachagua ambacho kilizaliwa tu mwaka uliopita, kulinganisha na UDA ambayo ilizaliwa huko miaka ya 2022. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Na baada ya ushindi, wananchi wako na maoni gani? Je, walifurahishwa na ili zoezi la ya IEBC ama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya vile ambavyo iliweza kuendesha huo uchaguzi mdogo, ama kuna mambo ambayo wanashuku ya kwamba hayakufanyika vizuri? Ni ujumbe gani ambao wako nao kwa yule ambaye aliweza kuibuka mshindi? Je, ni kiongozi ambaye walimchagua ama wanaona ni kiongozi ambaye sisi hatukumchagua, lakini kwa sababu tumepewa, wacha tu tuendelee kufanya kazi na yeye. Nataka nikupeleke pale Emurua Dikiir uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakirejea shughuli zao za kawaida, wengine wanaendelea kufanya sherehe, wengine wanaendelea kulalamika, lakini yote tisa, watazamaji wangu, kumi ni kwamba Dollarline kutoka kwenye upande wa UDA ndio ameweza kuibuka mshindi. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hii Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu, usiweke pesa Mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground? Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich, na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi, si ndio? Na mimi nimwambie na nyinyi msilale, mwende home to home, door to door, si ndio? Na nyinyi si waoga. Ngeno alijaribu kutishwa, mkasimama na Ngeno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa, si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee asaidie wananchi, kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, mchague huyu wa UDA, hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana, kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake. Ndio hiyo sasa. Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli Dollarline alisubiri mpaka dakika ya mwisho mpaka akaweza kukabidhiwa kile cheti cha ushindi kuonyeshana ya kwamba yeye ndio alikuwa mshindi kwenye huo uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Na baada ya huo ushindi, watazamaji wangu, aliweza kukutana na mpinzani wake huyu Rotich, wakasalimiana. Kwa kweli kwa siasa, watazamaji wangu, hakuna uhasama, hakuna uhadui, ni sisi wapigaji kura ndio tunaleta uhasama mpaka tunapigana, tunaumizana. Kwa sababu hapo jana kule Emurua Dikiir, watazamaji wangu, kuna watu ambao walileta fujo, supporters wa UDA, kulingana na ripoti ambazo tulikuwa tunazipata, walileta fujo pale ground, wakawapiga watu, wakawafurusha, wakaweza kuwaumiza. Lakini sasa wale ambao walikuwa wanawapigania, unaona dakika ya mwisho walikuja kusalimiana, wanacheka pamoja, wanafanya biashara pamoja na hawaoneshani uhasama wowote mbele ya watu. Lakini sasa hawa supporters, watazamaji wangu, kwa miaka mingi sijui ni kwa nini wamekuwa wakibebewa akili mpaka wanajisahau. Unakuja kumvamia mwenzako ambaye umekuwa ukiishi naye kwa miaka na miaka, kwa sababu tu ya siku moja ya uchaguzi unamuumiza mwenzako mpaka analazwa hospitalini. Unasahau the following day utaamka kupitia tu kwa ile ile njia ya jirani, utaamka kwenda kununua sukari kwa ile duka ya jirani ambaye ulikuwa umemvamia ama pengine ukamfurusha kwenye uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika. Kwa hivyo sasa watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Na tunapoelekea pale mwaka wa 2027, tunatumai ya kwamba hatutashuhudia fujo ama watu kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Siasa zitakuja na zitaenda. Wale ambao mnawapigania wanaweza kuja kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano mzuri, watazamaji wangu, ni former the late Honorable Raila Amolo Odinga. Watu wengi walijitosa kwenye fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wakimtetea baba Raila Amolo Odinga, lakini unaona mwisho wa siku baba katika serikali zote alikuwa anapata nafasi, anaingia tena ndani ya serikali anafanya kazi, alafu nyinyi ambao mlikuwa mnapigana mnabaki mkiumia pale ground. Kwa wakati ulimuumiza ndugu yako pale chini, ukampiga, ukamuua, pengine hata ukachoma mali zake, ukapora mali zake. Sasa hiyo yote imepita, mnarudi tena kuanza kuteseka nyinyi wote pale ground. Kwa hivyo ni vizuri tushiriki kwenye siasa ambazo zitatujenga. Tukitafuta viongozi tusiharibu uhusiano wetu sisi kama Wakenya, vile ambavyo tumekuwa tukiishi na amani, tumekuwa tukiishi kama mandugu, tumekuwa tukisaidiana pale ground. Ni ujumbe tu wangu mtazamaji na maoni yangu kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao uliweza kufanyika pale mwaka ambao uliweza kufanyika pale Emurua Dikiir. Mambo ambayo yanafanyika sasa hivi kwenye huu uchaguzi mdogo uliopita wa mwaka wa 2025 na huu mwingine ni picha ya mambo ambayo tutakuwa tunayashuhudia pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze Tusije tukatumbukia kwenye fujo za baada ya ghasia ambazo zitakuja kutumiza sisi mandugu tukipigania watu ambao kwa njia moja ama nyingine huenda wakapatana na kufanya kazi kwa pamoja. Na komea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kwa kiujumla kuhusiana na huo uchaguzi mdogo ambao uliendeshwa hapa nchini Kenya hapo jana kule Emurua Dikiir na maeneo mengine mawili ambako kulikuwa kunatafutwa wawakilishi wa wadi. Kweli unaona unaweza kuwa na ujumbe gani kwa hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya? Tuipongeze ama tuipatie asilimia ngapi katika ile kazi ambayo imeweza kuifanya? Tumpatie Erastus Ethekon, mwenyekiti wa IEBC, 100%, 50%, 25% ama tumpatie 10%? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Ni asilimia ngapi unaona tunastahili kumpongeza huyu Erastus Ethekon ama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya kwa hiyo kazi ya uchaguzi mdogo ambayo waliifanya hapo jana kule Emurua Dikiir? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.